Dr. Magufuli ambaye amepata mapokezi makubwa mno kutoka kwa wakazi wa mji wa Kahama na viunga vyake, ameelezea namna serikali yake ilivyojipanga kutatua kero zinazowakabili Watanzania wa jamii mbalimbali, ambapo amesema katika serikali yake ya awamu ya tano hakutakuwa na mtumishi wa serikali atakayekuwa anafanya kazi katika halmashauri moja huku akiishi katika halmashauri nyingine, kwa kuwa kero zote zitatatuliwa ili waweze kuishi maeneo wanayotoa huduma, sambamba na kuwaahidi madereva kushughulikia tatizo la mikataba ya ajira.
Haki za madereva hazidhulumiwi. Tutahakikisha wanakuwa na mikataba yao ya kazi na ajira zao. Lazima wapate mikataba ya ajira madereva, ili wawe na haki ya kufanya kazi zao vizuri. Na ndiyo maana wanapokosa mikataba yao ya ajira, saa nyingine wanakata tamaa. Hata akiwa anaendesha inabidi aweke kiroba ili kusudi apunguze mawazo, kwa sababu hawapati mishahara mikubwa na huku wamebeba mali za nyingi. Hili tutalisimamia.
Pia Dr. Magufuli amewataka Watanzania kutobweteka na matokeo ya tafiti mbalimbali zilizotolewa na kuonesha ushindi kwa Dr. Magufuli, na badala yake akawataka wajitokeze kwa wingi siku ya kupiga kura ya Jumapili ya Oktoba 25 ya mwaka huu ili kumpa ushindi wa kishindo.
Asubuhi kazi ya kwanza ni kwenda kuweka tiki kwenye picha ya Magufuli. Ukishamaliza pale, subiri matokeo. Hakuna kufanya fujo, mkapige kura kwa amani, tumtangulize Mungu mbele, ushindi upatikane, Tanzania iwe ya amani, na mimi nifanye kazi kwa Tanzania iliyo ya amani. Nataka niwaambie kwa nini bado sijashinda. Kushinda kwangu kunategemea ninyi na Watanzania wote kwenda kuweka tiki.
Dr. Magufuli ameendelea na ziara yake ya kusaka kura kutoka kwa wananchi baada ya mapumziko ya siku moja kupisha sikukuu ya Eid el-Haji akitokea mkoani Geita na kuingia mkoani Shinyanga, ambapo hii leo pekee amefanya mikutano mikubwa ya hadhara ipatayo mitano, achana mingine takribani minane ya njiani alikokuwa akisimamishwa na wananchi katika maeneo alikokuwa akipita. Jumamosi Septemba 26, Dr. Magufuli anatarajiwa kuendelea na kampeni zake mjini Shinyanga. Emmanuel Buhohela, ITV, Kahama, Shinyanga.